Seneta huyo wa Meru alifikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka ya kujaribu kubaka, kosa ambalo anadaiwa kutekeleza usiku wa tarehe 30 mwezi Januari mwaka huu kwenye hoteli moja huko Laikipia. Hakimu mkuu mwandamizi Martha Nanzushi alimwachilia seneta huyo kwa dhamana ya shilingi nusu milioni au shilingi 200,000 pesa taslimu na kuagiza kesi hiyo kusikilizwa tarehe 26 mwezi ujao.
If the police file is here, I think we can get done with the documentation so that we sign the inventory and we are good to go. Judicial work.
Awali Linturi alikuwa ameomba mahakama kuwazuia polisi kumtia nguvuni na kumfungulia mashtaka hayo. Kwingineko, kesi ya mbunge wa Kapseret Oscar Sudi kuhusu stakabadhi bandia za masomo itaendelea mwezi ujao baada ya kusitishwa kwa muda baada ya wakili wake kuugua. Hakimu Felix Kombo aliamua kuwa kesi hiyo haitacheleweshwa tena, akisema imechukua muda mrefu kukamilika tangu mashtaka dhidi ya Sudi kufunguliwa mwaka 2016. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma anatarajiwa kuwasilisha mashahidi wawili. Sudi alishtakiwa mwezi Oktoba mwaka 2016 kwa kugushi stakabadhi za masomo akitaka kuidhinishwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013.
According to the sick sheet, he has 3 days bed rest from 13th of September. The court is also informed that two witnesses are present in court, and as such the prosecution was ready to proceed, although they do not oppose Mr. Ruto's request for adjournment in the circumstances that have been presented.
Hatimaye, mtu mmoja wa umri wa makamo huko Lamu ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 baada ya kukanusha mashtaka mawili ya kumdhulumu kimapenzi mtoto mmoja. Inadaiwa kwamba kati ya tarehe 1 mwezi Machi na tarehe 6 mwezi Septemba mwaka huu kwenye hoteli moja lokesheni ya Langoni huko Lamu, Shemune Mwalimu Shemune alimbaka msichana wa umri wa miaka 15. Pia anakabiliwa na shtaka la pili la kumdhulumu kimapenzi mtoto huyo. Hakimu Martin Wachira aliagiza kesi hiyo kusikilizwa tarehe 24 mwezi huu. Bentroy Njue, Darubini.